Anayebarikiwa pige kigelegele. Hebu shika kitambaa, zungusha juu. Harusi inakuja kwako pia kwa jina la Yesu, ije kwenye familia yenu. Twende juu, twende juu, twende juu, twende juu. Unapunga huku, huku, kule, huku, kule, huku, kule. Kigelegele, kigelegele. Makofi ya juu, machuchu. Nani anabarikiwa hapa jamani? Ah! Twende. Hey, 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 hey. Hallelujah! Inua mkono mmoja namna hii. Alafu tuende na oh! Inua mikono tunapomaliza. Bariki, bariki, bariki. Hebu mgeukie jirani yako umtakie harusi kwenye familia yao. Harusi zikatokee. Na dokta anakuja sasa hivi hapa atatamka baraka kwako. Kama unaamini piga kelele, sema amen. Dokta anakuja sio muda mrefu atatamka baraka kwako. Kama sio kwako, kwa dada yako. Kama sio kwa dada yako, kwa mdogo wako. Kama unapokea sema napokea. Haya, bibi harusi, onyesha show ya kushukuru umepata mume. Wapi vigelegele? Asante bwana harusi, zamu yako, onyesha show umepata mke. Vigelegele. Funga mkono. Chuf. Chif. Chif. Baba Askofu, naomba wakati baba anapanda mpigie makofi na vigelegele bwana harusi jamani. Vijana wameogopa, yeye ameweza. Mpigie pia bibi harusi makofi. Hallelujah. Amen. Wangapi wanasema baada ya muda tuendelee tena kidogo? Wangapi wamebarikiwa na mkutano siku ya kwanza? Sema amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah, everybody. Shout hallelujah.
Kila mmoja piga sauti, sema haleluya.
I want to bring Bony Mwaitege after a short time.
Nataka nimlete Bony Mwaitege baada ya muda mfupi.
It's a first day and we have a privilege to have him here.
Ni siku ya kwanza na tuko na nafasi nzuri sana ya kuwa naye hapa.
Amen.
But before he come back,
Lakini kabla arudi,
I want us to hear the word of God in a very short time.
nataka tusikie neno la Mungu kwa muda mfupi sana.
And then we allow him to continue. Amen.
Kisha tumkubalie aendelee. Amina.
How many of you are ready for that?
Wangapi wako tayari kwa hiyo?
Hallelujah.
Haleluya.
It's another wonderful day.
Ni siku nyingine iliyo njema.
This is a ministry of Kingdom Champion.
Hii ni huduma ya Kingdom Champion.
We are affiliated to New Life Church.
Tumeingia katika kanisa la New Life Prayer Center Church.
We are under working with the bishop, Pastor Ezekiel.
Tuko tunafanya kazi na mtumishi wa Mungu Askofu Ezekiel.
And we are very happy to be in Likoni
Na tuko na furaha sana kuwa hapa Likoni
to serve the people in this place.
kuhudumia watu katika sehemu hii.
Can I hear somebody shout hallelujah?
Je, nasikia mtu akipiga kelele akisema haleluya?
I say, if you are happy with that news, we shout hallelujah.
Nasema kama uko na furaha na hizo habari sema haleluya.
Look at your neighbor and tell your neighbor, I love you by force.
Angalia jirani yako, ambia jirani yako kwamba nakupenda kwa nguvu.
If you see somebody next to you who is not talking,
Ukiona mtu karibu na wewe ambaye haongei,
he's not happy with what we are doing.
hafurahi basi na kile tunafanya.
But a man and a woman of God, you need to be happy.
Lakini mwanamke na mwanaume wa Mungu unahitaji kuwa mwenye furaha.
We carry the blessing of God in this place.
Tunabeba baraka za Mungu katika sehemu hii.
We come to bless your life.
Tumekuja kubariki maisha yako.
We have come so that God can intervene in your life.
Tumekuja ili kwamba Mungu akaingie kwa maisha yako.
And now prepare yourself, because there are people in this place
Na sasa jiandae, kwa sababu kuna watu katika sehemu hii
who have struggled for many years.
ambao wameng'ang'ana kwa miaka nyingi.
You have struggled with many problems in your life,
Umeng'ang'ana na shida nyingi kwa maisha yako.
even though you don't have a problem.
Hata kama huna shida,
But there is an altar which is supposed to help you,
lakini kuna madhabahu ambayo yanafaa kusaidia,
but you don't have that altar.
lakini hauna hiyo madhabahu.
So by the grace of God, we come here to make an altar
Kwa hivyo kwa neema ya Mungu tunakuja hapa kutengeneza madhabahu
that will help you to carry your burden, that will help you to restore your life, that will help you to change your life.
ambayo itakusaidia ubebe mzigo wako, ambayo itakusaidia kurejesha maisha yako, ambayo itakusaidia kubadilisha maisha yako.
We come in the name of Jesus.
Tunakuja kwa jina la Yesu.
I come in this place to speak to somebody that God has a need for you.
Na kuja katika sehemu hii kuzungumza kwa mtu ya kwamba Mungu ako na hitaji na wewe, yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kubadilisha maisha yako, yuko tayari kubadilisha ndoa yako.
He is ready to help you. He is ready to change your life. He is ready to transform your marriage. God is ready to change somebody's life.
Mungu yuko tayari kubadilisha maisha ya mtu.
The devil will not defeat it in your life.
Shetani hatashinda katika maisha yako.
The devil must be put under your feet.
Shetani lazima awekwe chini ya nyayo zako.
We must raise up Jesus in Mombasa.
Lazima tumuinue Yesu Mombasa.
We must lift Jesus in Likoni.
Lazima tumuinue Yesu Likoni.
We must shoot Jesus high.
Lazima tumuinue Yesu juu.
Come on, somebody do like this, do like this.
Mtu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo.
Jesus high, Jesus high, Jesus high, Jesus high. If you see somebody who is not waving, they are not happy to lift up Jesus.
Kama unaona mtu ambaye hafanyi hivyo, wale ambao hawafurahi kumuinua Yesu,
Let everybody that has life lift up your hand
wacha kila mmoja ambaye ako hai ainue mikono yake juu.
and shout hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
I say shout hallelujah.
Nasema piga kelele, sema haleluya.
It's a good news to be here.
Ni habari njema kuwa hapa.
My name's Dr. Wilson Tayo.
Jina langu ni Daktari Wilson Tayo.
I was here the last time with the Muhando,
Nilikuwa hapa muda uliopita na Rose Muhando,
and today I have come with Bony Mwaitege.
na leo nimekuja na Bony Mwaitege.
How many of you are happy?
Wangapi wamefurahia hiyo?
And when I come back here again, I'm going to come here with the Christina Shusho.
Na nitakapokuja hapa tena, na nakuja hapa na Kristo Yesu.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mwingine pia kile sema haleluya.
The other day I was with Solomon Mukubwa on the other side.
Siku ile nyingine nilikuwa na Solomon Mkubwa pale upande mwingine.
In the church I was with Muhwana. How do you call him? Ali Muhwana.
Pale kanisani tulikuwa na Ali Mukhwana, na sasa tuko na Solomon Mkubwa, na tukakuwa na Rose Muhando hapa, na sasa leo tuko na Bony Mwaitege hapa,
And now we had Solomon Mukubwa. And we had Rose Muhando here. And we have Bony Mwaitege today. And tomorrow we are going to have Evelyn Mudoka.
na kesho tunaenda kuwa na Evelyn Mutoka.
Ukiwa na maono. How many of you know her?
Utafunguliwa. Wangapi wanamjua yeye?
She's coming next week.
Anakuja juma linalokuja,
She's going to be in the revival meeting.
anaenda katika mkutano wa uvuvio pale kanisani.
How many of you have promised me you are going to attend the revival meeting?
Wangapi wananiahidi ya kwamba atahudhuria mkutano wa uvuvio?
We are coming here to bring a blessing.
Tunakuja hapa kuleta baraka.
Look at us as people that bring good news.
Tuangalie kama watu ambao tunaleta habari njema.
I am not here in Mombasa to collect money from people.
Siko hapa Mombasa kusanya pesa kwa watu.
I didn't start a church so that I can make wealth.
Sikuanza kanisa ili kwamba nitengeneze utajiri.
I am already blessed by God.
Tayari nimebarikiwa na Mungu,
And I'm using the blessing I have to serve my people.
na natumia baraka nilizo nazo kuhudumia watu wangu.
Somebody, if you're happy, shout hallelujah.
Mtu kama umefurahi, piga kelele, sema haleluya.
So you need to be happy when we do the work of God.
Kwa hivyo unahitaji kufurahia wakati tunafanya kazi ya Mungu.
So you're going to stand with us, and the Lord is going to be a blessing in your life.
Kwa hivyo unaenda kusoma na sisi, na Bwana anaenda kuwa baraka kwa maisha yako.
In John chapter 5, verse number 5.
Katika Yohana 5 mstari wa 5,
And a certain man was there,
na mtu fulani akawa pale
which has an infirmity for 38 years.
ambaye alikuwa na maumivu ya magonjwa kwa miaka 38.
When Jesus saw him lie,
Yesu alipomwona akiwa amelala,
and he knew he has been in this state for a long time,
alijua amekuwa hali hiyo kwa muda mrefu.
he said unto him, "Will thou be made whole?"
Akamwambia, Je, utafanyika mzima?
Am I asking tonight the same question?
Nauliza swali hilo jioni ya leo.
Do you want to be made whole?
Je, unataka ufanyike mzima?
Do you want God to solve your problem?
Je, unataka Mungu asuluhishe shida yako?
Do I have anybody in this crowd
Je, niko na mmoja katika umati huu
who has a need of God in their life?
ambaye kuna hitaji ya Mungu kwa maisha yake?
Do I have anybody in this church, on this crowd, who is thirsty and hungry for God?
Je, niko na mtu katika kanisa hili, katika mkutano huu ambaye yuko na njaa na kiu ya Mungu?
Do I have somebody here who has a situation in their life and they need God to come into your situation?
Je, nina mtu hapa ambaye ako na hali kwa maisha yake na wanahitaji Mungu akuje kwa hali zao?
Do I have somebody here who has struggled many years and you don't have a helper and you need God to come into your house?
Je, niko na mtu huyo hapa ambaye ameteseka miaka mingi na huna msaidizi, unahitaji Mungu aje kwa msaada wako?
Tonight we are here.
Jioni ya leo tuko hapa, tunatafuta yule mtu.
We are looking for that person. God is ready to answer your question.
Mungu yuko tayari kujibu swali lako.
God is ready to solve your case.
Mungu yuko tayari kusuluhisha tatizo lako.
God is ready to make a way for your life.
Mungu yuko tayari kufanya njia kwa maisha yako.
The Bible says this man in this place
Biblia inasema